Mungu anataka ajulikane, huwa anasababisha kielele ili mtu aingie kwenye njia zako, ili akipigwa ajue Mungu amenipiga, ili apeleke salamu kwao. Na mimi natangaza leo, wanaosema kwenye nchi yako lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Ugonjwa upone, ili watu wajue Yesu anaponya, Yesu anaweza. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya kutangazia, kuna aliyeibiwa nyota, kuna aliyeibiwa macho, ili watu wakisema, watu wanasema njoo, ninakuja, ili wewe shahidi wa kwanza, ili wewe usimame wa kwanza. Hebu sema rudisha vitu vyangu niende kwenye hatima yangu, rudisha vitu vyangu. Hebu sema njoo, hebu sema njoo. Ukisema hivyo wanajua huyu anajua yampasayo kufanya, ili aliendee kusudi lake, na vyote watarudisha na vyote watarejesha, ili wewe usimame kwenye kusudi la Bwana kwa jina la Yesu. Mwanzo 1:26. Ngoja nikuoneshe kitu hapo kidogo. Mungu akasema, tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu na kwa sura yetu. Ishi hapo. Yaani Mungu anasema hapa, nimesemesha nchi, nimesemesha bahari, nimesemesha ardhi, imetoa kila kitu. Sasa nataka mtu. Tunamfanya huyu likeness, image, ili afanyeje? Lengo ni nini? Mwambie zako umeumbwa kutawala. Mwambie basi, mwambie kwa sababu mwambie umeumbwa kutawala, umeumbwa kutiisha, umeumbwa kumiliki. Mungu anaumba mtu, anasema purpose yangu, kusudio langu, simuumbi kwenda kuzurura tu, ninaumba watawala. Bahati mbaya mtawala wa kwanza akapoteza nafasi, ikabidi aje mwanakondoo wa Mungu ili aturudishe kwenye nafasi zetu. Ndipo akaenda msalabani, alivaa namna ya binadamu, amshinde shetani kwa niaba yangu, ili amnyang'anye ile miliki, amnyang'anye ule utawala. Na leo inarudi kwako kwa jina la Yesu. Utasema kwako kama mbinguni. Nasema yeye aliyemdanganya mtawala wa kwanza akabidi avae mwili, avae namna ya binadamu. Biblia inasema aliona kuwa kama Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akavaa namna ya binadamu. Lengo la yeye, nataka nirudishe asili ya watu wangu, nataka nirudishe kwenye kusudi. Wewe anataka urudi kwenye kusudi. Ukiwa kwenye biashara ni mtawala eneo la biashara, ukiwa kwenye kilimo ni mtawala pale. Naongea na watawala mahali hapa.